Musyoka sasa anasema naibu wa rais William Ruto ni mbinafsi. Kalonzo ameunga mkono matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kutaka kila kabila kuhusishwa katika uongozi wa taifa. Paul Kirubi na mengi zaidi.
I didn't hear any response. Happy New Year. I'm sure that's more.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemtaja naibu rais William Ruto kama mbinafsi. Kalonzo ameyasema hayo akirejelea matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta ya hivi majuzi kuhusiana na uongozi wa taifa.
Do you know, even as Jubilee have this wrestling between them, who doesn't know that President Uhuru Kenyatta got 50% of the government, William Ruto got 50% of the government, and everybody, to the exclusion of everybody else. At least afadhali Uhuru aliangalia kidogo kidogo, anatupa kama anatupia Wavinya pale, anatupia wengine hapa na pale. Even before that, he took his 50% as a national leader. Lakini mwenzake alifanya nini? Angalia, look at the structure of government and you'll be amazed. In effect, as these people prepare to come to Kambani, we are going to ask very hard questions.
Anajiri huku chama cha Wiper kikimteua Agnes Kavindu kama mgombea atakayepeperusha bendera ya chama hicho tarehe 18 mwezi Machi katika uchaguzi wa useneta kaunti ya Machakos.
I am so honored and most grateful and thankful by the overwhelming show of confidence and trust, among others. His Excellency the President, I also want to thank him for giving me various opportunity to serve in this nation.
We are unveiling the only existing hustler with a good digestive system. She's the only lady who took swimming pool water after our water sources were all closed by Bojua.
Agnes Kavindu alikuwa mkewe aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto. Ushindani mkali katika eneo hilo la Machakos sasa ukitarajiwa kati ya vyama vya Wiper, Maendeleo Chapchap cha gavana Alfred Mutua na UDA ambacho kimemchagua Albanus Muthama Ngengele kupeperusha bendera katika eneo hilo.
A function that will chart our way for our candidate to win the position of Senator, Machakos County.
This country, we have a Herod who wants to kill all the leaders in their regions.
Chama cha Maendeleo Chapchap kinamuunga mkono aliyekuwa waziri Mutua Katuku katika uchaguzi huo. Katuku akielezea imani ya kuibuka mshindi katika uchaguzi huo.
Not be dragged into other family and personality wars. Machakos is bigger than the family drama we are being introduced by some of our competitors.
Kiti hiki cha useneta kiliwachwa wazi baada ya kifo cha Boniface Kabaka aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.